Sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Tulishawahi kujifunza hichi kitu, but today mimi nikapata another thing kwenye hichi kitu kwamba bali wote waliompokea aliwapa. The moment umempokea, there is something you receive. You don't give anything after you receiving him. Unavyompokea liko ambalo unapewa. Sasa hebu focus, ni nini ambacho unapewa baada ya kumpokea? Ni nini ambacho ulipewa baada ya kumpokea? Alichokitaka kutoka kwetu ni utayari wetu tu. Wewe utake kumpokea. Kuna ambacho anakitoa after wewe kumpokea. Anasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wa kufanyika sawasawa na Mungu. The same life that God has ndicho ambacho alikipokea. Ni biashara kubwa ambayo aliifanya kutununua sisi. Sasa alikotununua, gharama kubwa aliyoiachilia ni maisha yake, ambayo kiuhalisia alikotuchomoa, yule aliyemchomoa, aliyomchomolea, aliyempokonya, hakuna faida aliyoipata. It is true, that was a business. Mungu, mimi nasemaga Mungu ni mfanyabiashara mkubwa wa kwanza duniani ambaye hakuna, yeye ndio mwanzilishi wa hiyo biashara, kwa sababu kumtoa mwanae wa pekee kipenzi, kujitoa yeye mwenyewe, part of him, mahala kitu ambacho kinauma kuzidi, alafu akajinunulia mataifa, akajipatia mataifa. That is how God did. A very best businessman. Kwa Kristo alitupa, alitoa kwetu. Hakuna alichokitaka, alichohitaji ni utayari wetu. Wewe ukikubali kumpokea, anasema anaingia ndani yako, anasema anabisha hodi. Ukifungua, anasema anakaa na wewe, anakula na wewe. It doesn't matter hauna chakula, it doesn't matter your table is empty, but when he enters after you open, anasema nitakaa na wewe, nitakaa kwako na nitakula kwako. Kwako, he will prepare a table for you. That is the love of God in our lives. So it is you to focus on what you receive after accepting him. Ukishamkubali, the focus that you give him ni wewe sasa kuangalia nini Kristo amenipa, nini Mungu anafanya, ni kitu gani amekiachilia sasa kwangu. Ni uzima, ni mafanikio, ni afya njema, ni amani, ni furaha, ni faraja, utoshelevu, utele. Kuna vitu ambavyo anaviachilia baada ya wewe kufanya nini? Kumpokea. Ukuu, uungu ambao anauachilia kwako, it is unexplainable, my goodness. Unexplainable. Kuna story moja kwenye Bible, ukimsoma Martha anasema kwamba Martha analalamika baada ya Yesu Kristo kwenda kusoma Luka sura ya 10. Mstari wa 39, nisome kuanzia hapo. Biblia inasema kuanzia mstari wa 38, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye